Tuonyesheni mkataba wa muungano wa Kenya Kwanza. Moses Kuria watoa madai hayo wakishirikiana na William Kabogo, huku wakitarajiwa kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza wakati wowote kuanzia sasa hivi. Karibu, hii ni Sam TV na kuomba tafadhali usikose kupiga subscription. Aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo Alhamisi ya Juni tarehe 16 alifanya kikao na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, huku ajenda waliokuwa wanajadili haijaweza kufichuliwa. Mtazamaji, haya yanatokea baada ya vurugu na madharau walioonyeshwa kulingana na jinsi wanavyosema walioyaonyeshwa siku ya Jumatano kwenye mkutano ama kampeni za Kenya Kwanza upande wa Kiambu siku ya Jumatano. Kumbuka kwamba kwenye kaunti hiyo ya Kiambu tuko na wagombea watatu ambao ni wakubwa wanawania kiti cha ugavana, wakiwa ni Moses Kuria wa chama cha Kazi, William Kabogo ambaye ni wa chama cha Tujibebe, naye Kimani Wamatangi ambaye ni wa chama cha UDA. Wawili hao ambao ni Moses Kuria pamoja na William Kabogo wanasema palikuwa na mkutano wa wanachama ambao ni wagombea wa chama cha UDA kutoka kaunti hiyo ya Kiambu, ambapo waliweza kupanga jinsi watawaonyesha madharau wagombea wa ugavana kutoka kwa vyama vidogo vidogo ambavyo vimeweza kuungana na kuweza kuunda muungano wa Kenya Kwanza. Iwapo kama bado hujaweza kufahamu kile ambacho kimeweza kuzua tumbo joto kwenye muungano huo wa Kenya Kwanza, ni kile ambacho mgombea wa ugavana kupitia kwa chama cha UDA Kimani Wamatangi aliwaomba wanakiambu kuwapigia wagombea wa chama cha UDA peke yao kura kwenye uchaguzi ambao unakuja wa Agasti, na kuweza kuwalenga wale wagombea wote ambao ni wa vyama vidogo vidogo, akiwarejelea Moses Kuria na William Kabogo. Moses Kuria anaye William Kabogo kwenye barua ambayo wameweza kuandikia wakuu ama viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakidai kujiondoa kwenye muungano huo. Moses naye William wanasema kwamba hawatasubiri kuweza kupangwa na wanataka vyama vyao vya chama cha Kazi pamoja na Tujibebe Party kuondolewa kwenye muungano huo pamoja na shughuli zote zinazohusiana na mipangilio ya Kenya Kwanza. Maji iwapo Moses Kuria pamoja na William Kabogo wataruhusiwa kuondoka kwenye muungano huo wa Kenya Kwanza, itakuwa ni pigo kubwa kwake Daktari William Samoei Ruto, kwani atazidi kupoteza uungwaji mkono kwenye Mlima Kenya na huenda ikamfanya ama huenda ikawa vigumu kwake kuweza kuukwea mlima huo, Mlima Kenya, ambao watu wanasema kwamba uko na kura nyingi hapa nchini. Zidi kuwa na Sam TV. Ningependa mtazamaji niweze kujua maoni yako. Je, unaona ni vizuri Moses Kuria naye William Kabogo kuweza kujiondoa kwenye muungano huo wa Kenya Kwanza? Na je, iwapo kama wataweza kujiondoa kwenye huo muungano wa Kenya Kwanza, watakuwa wamechangia, yaani watakuwa wameondoa baadhi ya kura kutoka Mlima Kenya? Zidi kusema nasi kwenye commenting section, na kwamba tafadhali usisahau kusubscribe.